Na James Tupatupa ameshuhudia mchezo wa Champions League kati ya Young Africans dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Kaka, tuko vizuri?
Kwa vizuri, mambo vipi?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Ni kama Yanga wamewasurprise wa Tanzania kwa kile ambacho kilikuwa wakikitarajia.
Yes, ni kweli kabisa. Kwa aina ya silaha ambazo walikuwa nazo na aina ya matokeo ambayo wameyapata sio mbaya tunasema, na hasa ukiangalia mechi zenyewe ni mechi ambazo zina mikondo miwili, nyumbani na ugenini. Sasa kama nyumbani unaweza kutofungana na mpinzani wako, maana yake ni deni kwa mpinzani wako. Anapokuwa kwake yeye inabidi awe makini zaidi. Young Africans akiweza kuscore tu pale Pirates kwa maana ya Mamelodi Sundowns tayari ni mlima. Kwa hiyo nidhamu kubwa kwa Young Africans, silaha hazikuwa zile za first 11 lakini wamepata kitu.
Mzize Musonda wa kama ungekuwa makini huenda tungezungumza mengine. Unadhani nini kimechangia kwao kukosa nafasi nyingi za kufunga?
Mzize na Musonda ni walichokionyesha leo ndio fomu yao. Yaani sio surprise kwa maana ya Mzize na Musonda. Ukiangalia mara nyingi utaona nafasi wanazotengenezewa asilimia kubwa wanakosa kuliko kushinda. Naamini wewe unafuatilia mpira na Mtanzania anayeangalia anafuatilia hivyo. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye Jumatatu anafunga katika nafasi tano, Alhamisi afungi, Ijumaa afungi, Jumatano ijayo afungi, inayokuja akifunga, alafu asipofunga tena wiki tatu, inayokuja tena akafunga, ukiambiwa mtu mtengenezee ripoti yake, maana yake kiwango chake ni kutofunga kuliko kufunga. So kwa Mzize na Musonda, it's obvious nafasi kama zile wamekuwa wakizipata na wanazipoteza mara kadhaa. Sio story kusema kweli.
James, kocha Gamondi ni kama amewasuza wana Yanga. Ameanza na Jonas Mkude ambaye muda mrefu amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini leo amekuwa first 11. Huyu unazungumziaje mabadiliko haya?
Ni mabadiliko mazuri. Mwalimu wakati anamwanzisha Jonas Mkude, lengo lake lilikuwa ni kupata ugumu kwa maana ya kile ambacho angekitoa Khalid Aucho. Khalid Aucho ana vitu viwili, ana ule ugumu wa kuzuia, lakini pia ana ubunifu kwa maana anapokuwa na mpira matumizi nayo mazuri. Sasa mwalimu alitegemea apate ugumu pekee kwa Mkude nadhani, lakini ika turn out kwamba Mkude ameofa vitu vyote viwili, ameofa ugumu lakini pia ameofa utulivu kwa maana ya alikuwa anapiga pasi nyingi hata kama hazikuwa kwenda mbele, lakini zilikuwa kurudi nyuma au sideways, lakini zilikuwa na utulivu zaidi. Alikuwa anatoa kile kitu ambacho wengi wanakihitaji, kutoa mpira sehemu yenye vurugu, kupeleka mpira sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo amemshangaza mwalimu, inawezekana pia kwa utulivu ambao alikuwa nao. Hata mipira ambayo alitakiwa kuiokoa moja kwa moja, mara nyingi amekuwa akiiokoa kuelekea kwa mchezaji mwenzake. So amekuwa na siku nzuri sana hii leo Jonas Mkude.
Okrah Magic unaizungumzaje sababu yake?
Ni sub ambayo mimi naona imechelewa kwangu mimi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anahitajika. Mamelodi Sundowns ni watu ambao walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kukimbia. Kuna muda amepata mpira, yani mpira ulikuwa umeokolewa, amepigiwa Augustine Okrah, uwanja mzima ulilipuka, kila mtu akawa anasema Okrah, yani kila mtu alisema Okrah, walijikuta uwanja mzima wanataja jina moja kwa wakati mmoja. Maana yake kuna expectations walikuwa nazo, na Augustine Okrah alipopata ule mpira alifanya kitu ambacho watu walikuwa wanakitarajia. Amefanya run, amepiga pass, nadhani ilikuwa kwa Kennedy Musonda, lakini Musonda hakuwa katika eneo zuri au hakufanyia vizuri ule mpira. Kwa hiyo Augustine Okrah kwangu mimi naona alichelewa kuingia katika mchezo wa leo.
Kwa namna ambavyo tuliutazama na wachambuzi walivyotazama mchezo, waliona kwamba Mamelodi anaenda kupata ushindi siku ya leo, au ni mechi ambayo ingekuwa ngumu sana, kwa sababu Yanga amekosa baadhi ya wachezaji wengi kama watatu kwenye mchezo wa leo, lakini matokeo yametoka bila bila. Unadhani Yanga ana uwezo wa kupata matokeo akienda South Africa?
Yes brother, kabisa. Kama umeweza kufuturu kwa kutumia mkate, vipi ukiwa katika siku ambazo una tende, una magimbi, una maharage, una nyama, una kuku, una nini? Leo Young Africans amefuturu kwa kutumia mkate, kwa maana ya wale watu ambao wanatengeneza unyumbulifu zaidi. Namzungumzia Zuzu Pacome, Yoyo, lakini pia Khalid Aucho hawakuwepo, lakini ameweza kupata sare ya bila kufungana na ametengeneza nafasi. Sasa vipi next fixture kama wachezaji hao watarudi, kwa sababu injury zao zina guarantee kurudi katika mechi ijayo. Kwa hiyo bila shaka wana uwezo wa kwenda pale Masandawana na wakapata matokeo.
Tanzania ni kama tumekuwa na bahati mbaya kwenye msimu huu. Hususan katika robo finali Simba amepoteza, Yanga wametoa sare. Nafasi yetu unaiona kuendelea na mashindano?
Yes, of course, nafasi ipo, nafasi bado ipo kwa Young Africans. Matokeo aliyopata ni mazuri kwa maana ya ni kama suna, yani usipofanya upate dhambi, lakini ukifanya unapata thawabu. Kwa hiyo kwa hapa Young Africans yuko sawa sawa, kwa hiyo ana mguu mwingine kule, na mimi ataenda kufanya kazi na nafasi inawezekana. Kwa Simba Sports Club, kwa alichokifanya National Ahli, maana yake Simba ana uwezo wa kukifanya, ila kinachotakiwa nadhani mwalimu anabidi aongeze swala zima la matumizi tu ya space. Unajua soka letu Tanzania bado tupo kwenye kuchezea mpira. Yaani shida ni kwamba tunauchezea mpira ili kufika golini, lakini wenzetu wanazichezea nafasi. Nafasi sisi ndio inabidi tuziangalie zaidi. Kama mwalimu ataweza kuambia Simba Sports Club tuzitumie zaidi nafasi, inawezekana tukapata ushindi kama ambavyo National Ahli wamepata hapa. Shukrani. Nashukuru sana.